Kuna wakati inaweza kuwa ngumu kusema nani ni in charge kati ya binadamu au matamanio. Unabaki kujiuliza maswali. Je, binadamu ndiye mwenye nguvu ya juu ya matamanio yake au matamanio ndiyo yenye nguvu na sio binadamu? Matamanio na ndoto ni ndugu. Hapa siongelei zile ndoto za kujenga nyumba angani, bali naongelea ndoto kwa maana ya dhima, mipango, malengo au maono ya mtu ya vile anataka kitu chake kiwe. Na mtu hufanya kazi kweli kweli mpaka afanikishe dhima yake. Narudia tena, ndoto na matamanio. Maneno haya mawili ndiyo maneno yaliyotajwa zaidi kutoka vinywani mwa watu wanaoenda kupanda mlima Everest. Just imagine, unajua umesimama sehemu ya juu zaidi duniani, sehemu ambayo unajua kati ya watu wachache kufanikiwa kufika hapo na wewe upo. Ina muonekano mzuri wa mawingu. Mawingu yako chini yako na juu yako ni anga lenye rangi ya bluu peke yake. Sasa hiyo ndiyo hisia kila mtu ambaye anataka kupanda mlima Everest anataka kuisikia. Dunia nzima tunaita mlima Everest, lakini wenyeji wa Tibetan huita mlima Everest kama Chomolungma, wakimaanisha Goddess Mother of the World. Kwa Kiswahili ni Mungu Mama wa Dunia, lakini wa Nepali huita Sagarmatha, wakimaanisha Goddess of the Sky. Maana yake ni Mungu wa anga. Na Waingereza wanauita Holy Mother kwa maana Mama Mtakatifu. Yapo majina mengi mazuri na mabaya ambayo mlima huu umepewa, lakini mimi napenda kuuita mlima wa kifo. Mlima Everest ni mlima mrefu zaidi duniani. Una urefu wa kimo cha mita 8848.86 kutoka usawa wa bahari. Unapatikana katika bara la Asia, ambapo kutokana na ukubwa wa mlima Everest unafanya unapatikana ndani ya nchi mbili ambazo ni China na Nepal. Ajabu ni kwamba mlima Everest ni mlima uliosimama juu ya safu za milima ya Himalaya. Lakini pia kutokana na tafiti mbalimbali zinasema kitako cha chini cha mlima Everest ni zaidi ya mita 5300. Lakini swali ni kwamba kwa nini unaitwa mlima Everest? Mlima huu Everest unaitwa Everest kutokana na jina la Sir George Everest, Mwingereza ambaye anatajwa kuwa ndiye mtu maarufu na mwanajiografia na mtafiti mkuu aliyefanya uvumbuzi wa mlima huu kati ya mwaka wa 1865 kabla ya watafiti wengine kuja kumpokea. Licha ya Sir George Everest kukataa pendekezo hilo na kutaka mlima huu uitwe jina halisi ambalo wenyeji wanauita, lakini bado wenyeji waliamua kuupa jina hilo la Everest. Kilele cha mlima Everest kipo sehemu inayoitwa Mahalang Himal kwenye safu za milima ya Himalaya. Mwanzoni nilikwambia ya kuwa mimi nauita mlima Everest ni mlima wa kifo kwa sababu kuanzia mwaka 1920 idadi ya watu walioripotiwa kufa katika mlima huo ni zaidi ya watu 330. Lakini idadi hii inaweza kuwa kubwa zaidi kwa sababu watu wengi wameripotiwa kupotea katika mlima huo. Hata hivyo, ukifanikiwa kuupanda mlima Everest na kuhakikishia, utakutana na miili ya mamia ya watu waliofia njiani wakijaribu kupanda mlima huo. Kuna zaidi ya miili 200 ya watu waliokufa imebaki mlimani hapo kutokana na sababu mbalimbali. Kuna nyakati ni ngumu kuiona miili hiyo maana imefunikwa na barafu. Na kuna nyakati miili hiyo hubakia juu kiasi cha kuonekana kila anayepanda katika mlima huu ili kuwakumbusha ya kuwa uwezekano wa wao pia kuishia kufa upo kama watu wengine. Kutokana na baridi kali mlimani hapo, miili hiyo haiozi ila inaganda kama jiwe. Lakini mbaya zaidi, miili hiyo imeshindikana kutolewa kwa sababu ya mazingira magumu yaliyopo katika mlima huo. Ni hatarishi hata kwa helikopta kutua mlimani hapo. Kuna sababu chungu mzima zinazopelekea watu kufia katika mlima Everest.
Kama utamchukua mtu kutoka Dar es Salaam ukampeleka kileleni mwa mlima Everest bila mtungi wa oxygen, hata ukimpa makoti matano, mtu huyo hamalizi dakika 5 bila kupoteza fahamu. Lakini zaidi, hatamaliza siku, atakuwa amekufa. Hata ukimchukua mtu wa Njombe, Mbeya, Arusha au taja mkoa wowote ule ambao kuna baridi kali, kama unadhani sababu itakuwa ni baridi. Lakini mtu yeyote kutoka kokote kule hamalizi masaa 16 atakuwa amekufa. Sababu hasa ni urefu wake. Mlima Everest kuupanda itachukua siku 60 hadi 65, ila itategemea na spidi yako. Kawaida ya milima ilivyo, hasa katika milima mirefu, jinsi unavyozidi kuupanda ndiyo level ya oxygen inapungua. Kuna sehemu ya level inaitwa death zone, inaanzia mita 8000. Hapo unaambiwa hewa ni nyembamba na watu wachache sana wanaweza kuimudu. Kwa utaratibu wa kawaida, kuanzia mita 6000 unashauriwa kutumia mtungi wa oxygen wakati wa upandaji ili ukuwezeshe katika kupumua. Vinginevyo matatizo kede kede ya kiafya hutokea. Hapa yupo Dr. Isaac Maro kutoka Afya Check anaeleza.
Inashauriwa kwamba mwanadamu kama unasafiri kutoka eneo la usawa wa bahari alafu unaenda juu, basi ujitahidi kwa siku moja usivuke futi 9,000. Yaani ni kama mita 2700 hivi. Ukishavuka hapo itakuwa shida. Na ndio maana wanashauri angalau ukifika 6,000 basi hapo hapo ukae kwanza angalau kwa siku moja. Alafu labda baada ya hapo siku ya pili ndio uende kwenye umbali mwingine wa juu. Kwenye mfumo wa damu, kama mfumo wa damu unaathirika tu kwa namna ya kwamba of course tunafahamu kwamba kazi ya hemoglobin ambayo ipo kwenye chembe nyekundu za damu ni kusafirisha hewa safi. Kwa hiyo hewa safi inapokuwa kidogo, maanake ni kwamba kiwango cha utendaji kazi au ufanisi wa chembe nyekundu za damu cha kusafirisha hewa safi unakuwa umepungua kwa sababu hakuna kiwango cha kutosha cha hewa safi. Lakini pia hata ile pressure ambayo nimeizungumzia ya atmospheric pressure na yenyewe nayo inakuwa sasa imepungua, kwa hiyo inaathiri pia hata namna mzunguko unavyotokea. Kwa hiyo kinachoweza kutokea pale, inaweza kutokea either maji yakawa yanajikusanya zaidi kwenye maeneo ambayo hayatakiwi, kwa mfano kwenye mapafu, na kusababisha kitu ambacho kinaitwa pulmonary edema, ambapo unakuta kwamba mapafu yanakuwa yanazungukwa na maji. Matokeo yake ni kwamba mapafu yanashindwa kufanya kazi. Na hii ni moja dalili za kwanza kabisa za changamoto ya acute mountain sickness. Unakuta mtu anapata tabu kupumua. Yaani unaweza kupata tabu kwa sababu mapafu yanakuwa yamezingirwa na maji, yanakosa uhuru wa kuweza kutanuka na kusinyaa na kuruhusu hewa ingie. Lakini pia maji pia yanaweza kawa yamejikusanya kwenye ubongo. Na mara nyingi yanajikusanya kwenye maeneo ya nje ya ubongo, na matokeo yake yanapelekea shinikizo ambalo hili shinikizo linaanza kubonyeza ubongo wenyewe, kwa sababu ubongo, kumbuka, unakuwa umezingirwa na fuvu na hakuna namna yote ambapo ubongo unaweza kupata fursa ya kutanuka. Kwa hiyo maji yanavyozidi kujaa kwenye ubongo, maana yake yanaanza kubonyeza ubongo wenyewe. Kwa hiyo matokeo yake inaweza kupelekea hitilafu kwenye utendaji kazi wa ubongo, lakini sio hitilafu za muda mfupi, inaweza kupelekea hata hitilafu za kudumu, kwa sababu unakuta yale maji yanakuwa mengi sana, yana pressure sana ubongo, kwa hiyo yanapelekea sehemu za ubongo zinapoteza uwezo wa kufanya kazi, na hatimaye kama hatua hazijafanyika haraka, basi kupelekea hata mtu kuweza kupoteza uwezo kabisa wa ubongo kufanya kazi.
Asilimia kubwa ya wanaoenda kupanda mlima Everest ni wale watu wapandaji professional kabisa. Hivyo suala la hali ya hewa kwao sio tatizo sana, kwa kuwa wanaweza kupambana na hali ya hewa. Lakini mlima Everest hauchagui wala haubagui ya kwamba wewe ni mpandaji hodari wa milima. Mlima Everest hauna huruma kabisa. Ipo hadithi ya bwana mmoja aliyeitwa Ueli Steck, mmoja kati ya wanajiografia ambao inaaminika walikuwa ni hodari sana katika masuala ya upandaji wa milima, tena milima mirefu zaidi duniani, ambapo mwaka 2017 Ueli Steck kwa uhodari wake wa kupanda milima alipewa jina la Swiss Machine. Tena ni hodari, anapanda milima hatari kwa spidi ya hali ya juu. Mwaka 2015 National Geographic ambao ni wabobevu katika kutoa hadithi za ajabu za uchunguzi na uvumbuzi wa mambo mbalimbali ya kusimulia, walimpa tuzo ya National Geographic Adventure of the Year, jambo ambalo lilimpelekea Ueli Steck kuwa superstar. Lakini Steck alikuwa na ndoto, ndoto kubwa zaidi ya chochote, ndoto ya kupanda mlima Everest. Steck alitaka kupanda mlima Everest kwa mtindo ambao hakuna aliyejaribu kuupanda. Kwa wanaomjua, hii kwao haikuwa hadithi sana, kwa maana ana rekodi ya kupanda milima mirefu na hatari, tena kwa spidi ya ajabu. Steck anafanya milima migumu kuonekana rahisi kuipanda. Steck alizisikia stori za kwamba Everest ni mlima unaoua watu na watu wengi wamekufa wakijaribu kuupanda na mlima Iza. Tena akaenda mbali na kusema anataka kupanda bila kutumia mtungi wa oxygen. Bwana Ueli Steck hakumaliza, alitaka kutumia njia ambayo haijawahi kutumiwa tangu mwaka 1963. Lengo, alitaka kuonesha upekee, yeye ni mwamba. Mnamo mwezi Aprili mwaka 2017, taarifa mbaya kwa mashabiki, ndugu na jamaa wa Steck zilisambaa katika vyombo mbalimbali vya habari, tovuti na majarida mbalimbali ya kwamba Ueli Steck amefariki kwa kuanguka kutoka kwenye mlima Everest. Kwa msimu huo wa upandaji mwaka 2017, Ueli Steck alikuwa ndiye mtu wa kwanza kurekodiwa kufa, na kifo chake ni ukumbusho kwa kila mtu apandaye mlima Everest. Kifo chake kinatosha kukukumbusha uhatari wa mlima Everest. Siri nyingine, usipotereza na kuanguka kutoka juu ya mlima Everest, basi mlima utakuangukia wewe. Mabarafu ya mlima Everest mara kwa mara yanaporomoka kutokana na grashia au tetemeko la ardhi. Mahali hapa ndiyo mahali penye miili mingi zaidi ya watu waliokufa wakijaribu kupanda mlima Everest. Hapa pana miili zaidi ya 200. Hakuna hatua utakayopiga bila kukutana na miili ya watu. Watu wengi hupenda kupaita mahala hapa Rainbow Valley. Sababu sio kwamba kuna rainbow angani, ila ni rangi rangi za makoti ya watu wengi waliokufa. Eneo hili lina watu wengi kiasi kwamba hakuna utakapoangalia bondeni bila kuona mwili wa mtu. Hapa ndiyo sehemu panapoitwa Death Zone. Wengi wao wamekufa kwa kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo kukosa hewa ya oxygen, ambapo level ya oxygen kwenye ukanda wa Death Zone ni ndogo sana, na wakati mwingine naweza kusema hakuna hewa kabisa. Sababu nyingine ni baridi kali kiasi kwamba nyuso za wapandaji hugandwa na mabarafu. Lakini pia ipo sababu nyingine ambayo ni uchovu. Wanasema upandaji wa mlima Everest ni mgumu sana, maana haupandi kama unapanda ngazi, ila unapanda kama unapanda mti usio na magamba au unapanda ukuta. Kumbuka, una begi lenye uzito usiopungua kilo 13 mgongoni. Ukifika Death Zone, kuna mambo mawili ya kuwaza baada ya kuiona miili ya watu wengi waliokufa imelala pale chini. Jambo la kwanza, unaweza ukakata tamaa ya kupanda na urudi chini ulikotoka. Lakini jambo la pili, upige moyo konde umalize, maana kilele unakiona. Lakini jambo jingine, sio kila aliyekufa katika mlima Everest alikufa wakati wa kupanda mlima huo. Wengine wamekufa wakati wa kushuka. Kuna waliojisahau na kudhani ukifanikiwa kupanda mlima Everest basi kazi itakuwa imeishia hapo. Hawakujua mlima huo wa kifo ulikuwa unawatazama vile wanavyofurahia kufika kileleni. Swali ni kwamba, je, bado unatamani kupanda mlima Everest pamoja na hadithi hizi za kutisha ulizozisikia? Jina langu ni Jimson Natson na mwandishi wa makala hii ni Abdul Mboloma.